Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi ya kuhusu kufanya tendo la ndoa au kuhusu tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 728736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Leo nimekusogezea ubunifu wa kunyonya kisimi cha mkeo mpaka akasahau jina lake. Kuna ubunifu wa kuweza kunyonya kisimi cha mkeo mpaka mkeo akasahau jina lake au akapata raha zaidi. Lakini kabla ya kuendelea, jipatie Daima Kilindi Tea ili iweze kukusaidia kwa wewe au kwa yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kwa yule ambaye ana tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni, yule ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu, yule ambaye anakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, hajaishi mwanamke, hajaishi mwanaume, na pia yule ambaye anakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hii itawasaidia nyote wawili, kwa yule ambao mpo katika mahusiano au kwa wale ambao wapo katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kila mmoja akawa na hii, itaweza kuwasaidia katika suala la kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo tuendelee na somo letu la kwamba ubunifu wa kunyonya kisimi cha mkeo mpaka asahau jina lake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna ubunifu wa kuweza kunyonya kisimi cha mwanamke ili mwanamke aweze kupata raha zaidi, na mwisho wa siku aweze kuona wewe ni mwanaume ambaye unajua utundu wa kushiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza au mbinu ya kwanza au ubunifu wa kwanza ni kwamba papasa vilivyo kwenye mavuzi yake. Ni vizuri kutambua kwamba katika sehemu za siri za mwanamke, kama mwanamke ana mavuzi basi ni sehemu mojawapo ya kuweza kumpagawisha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapapasa katika hii sehemu kwa ustadi wa hali ya juu. Hali hiyo itamfanya mwanamke hata macho yalegee, hataweza kuwa anaangalia vizuri kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata kwa jinsi ambavyo utakuwa unachezea katika hii sehemu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na pia unatamani mwanamke aweze kusahau jina lake, aweze kupata raha zaidi, basi hatua ya kwanza kama unataka kunyonya sehemu za siri za mwanamke, basi ni vizuri zaidi kuchezea katika sehemu ya mavuzi ya mwanamke. Mwanamke ataweza kupagawa zaidi na zaidi. Kama utaweza kutumia vidole sawa, kama utaweza kutumia lips za mdomo sawa, mwanamke ataweza kupagawa zaidi kwa hatua hii au kwa ubunifu huu wa kwanza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ubunifu wa kwanza ni ubunifu ambao utamfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na aweze kupata raha zaidi na zaidi. Na pia ubunifu wa pili ni kwamba bana mashavu ya uke. Kubana mashavu ya uke ni kwamba unashika vidole viwili mfano hivi, alafu unabana mashavu ya uke. Kwa hiyo afu unakuwa unapekecha taratibu, itamfanya mwanamke aanze kujikunyata, aanze kujirusharusha kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni ubunifu wa pili ambao unatakiwa kuufuata ili uweze kumpagawisha mwanamke wakati unapokuwa unanyonya au unafanya ubunifu wa kuweza kunyonya kisimi chake na aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unabinya mashavu ya uke kwa taratibu, alafu unakuwa unapekecha taratibu taratibu. Mwanamke atashindwa hata kutamka, atashindwa hata kuzungumza kwa sababu maneno yatakuwa yanakatakata kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu au ni ubunifu ambao ni mzuri wa kuweza kutumia wakati unapokuwa unataka kunyonya kisimi cha mkeo. Na pia ubunifu wa tatu, pitisha ulimi juu ya kisimi taratibu. Unakuwa unapitisha ulimi wako katika kisimi cha mwanamke kwa juu zaidi. Kwa hiyo unakuwa unafanya mwanamke anakuwa anajirusha kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni vizuri zaidi kuitumia wakati unapokuwa unataka kunyonya kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba huo ni ubunifu stahiki wa kuweza kutumia ili mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unataka kunyonya kisimi cha mkeo. Kwa hiyo ni ubunifu mzuri sana. Ni ubunifu mzuri sana kuweza kutumia ili uweze kumpagawisha mkeo wakati unapokuwa unataka mkeo aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia mbinu nyingine au ubunifu mwingine, ingiza ulimi kwenye uke Ukiwa unachezea uke. Unapoingiza ulimi katika uke wa mwanamke, utaona mwanamke yani kana kwamba anataka kujipampa na kupapasa kichwa, ni kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba huu ni ubunifu mzuri sana wa kuweza kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi wakati unapokuwa unataka au unapokuwa unanyonya kisimi cha mkeo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapoingiza ulimi katika uke wa mwanamke, hakikisha unakuwa unauzungusha katika uke wake. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni nzuri zaidi kuitumia na itapelekea mwanamke kusahau hata jina lake kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata au kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unafanya. Na pia mbinu nyingine, bana mashavu yote mawili ya uke na kisha nyonya, mashavu ya uke alafu kisha anza kunyonya. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na ni mbinu mojawapo nzuri sana ya kuweza kuitumia ili mwanamke aweze kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya ujanja wako wa kuweza kunyonya mashavu ya uke au kisimi cha mkeo. Kwa hiyo ni mbinu nzuri sana ya kuweza kuitumia hii ambayo itapelekea mwanamke aweze kupata raha zaidi na mwisho wa siku ataenjoy kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Asante kwa kunisikiliza. Lakini pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kiume za kike, basi ni vizuri zaidi kutumia Daima Clean Tea ambayo itaweza kukusaidia kuondoa tatizo lako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo. Na pia kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa kuhitaji hii lishe au hii Daima Clean Tea, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia ushauri pamoja na Daima Clean Tea ambayo itaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza pia kunitazama, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika grupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na kuhusu swala la kufanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.